明夏，
Sasa alipothibitisha kwamba Mingxia bado anapumua vizuri, akainuka kwa kujiamini sana. Akamwambia sifanyi chochote. Wewe unamaanisha nini? Mo Yuan akawa amekasirika, akachukua jeshi lake akasogea pale. Sasa nataka nikwambie uchomoke hapa.
这句话应该是我对你说才对吧？
Nani aliyesema kwamba sichomoki? Nachomoka vizuri tu.
不好，
Wakashangaa wanazungukwa tena.
聂倾城，进去把人都换了。
Binti akamwambia bosi, yaonesha miongoni mwa watu wetu huyu binti na watu wake pia.
倾城果然厉。
Chingcheng, hakika wewe ni waajabu sana. Tazama kinachotokea. Wakachomoa kucha zao. Kwa hiyo kuna makundi mawili tayari yameshatengenezwa hapo. Watu walianza kuchapana ngumi hapa. Kumbuka anayetakiwa kuokolewa hapo ni Mingxia. Lakini cheki jinsi walivyopigwa mikono watu hapo. Yaani katika kundi lile lile, kumbe palikuwa na watu pia wa Qingsheng. Bana, ni hatari. Yaani hatari kabisa. Wakaanza kutandikana wao kwa wao. Wote wamevalia mavazi meusi. Wakati mwingine unaweza usijue yupi ni yupi. Lakini Qingsheng alikuwa na hasira zaidi na huyu mwamba hapa wa kuitwa Mo Yuan. Basi walianza kuoneshiana uwezo. Mo Yuan inaonekana kama vile alifanya mazoezi kwa muda mrefu. Alikuwa anataka sana kumkabili bibie Qingsheng. Bibie naye huku upande huu yuko vizuri bwana. Kuna namna ambavyo anapiga mkono mpaka wewe mwenyewe unashangaa. Unaweza kuona jinsi ambavyo mambo yanakwenda kwa upande huu kwa namna moja au nyingine. Ikafikia kipindi sasa Mo Yuan ikawa ni kama anazidiwa. Kuna namna alipigwa pigo sio la kawaida. Wakati huo pia bibie kuna yeye alikuwa anajiweza. Mo Yuan ametandikwa kwa namna ambayo tayari ameshapata majeraha makubwa sana. Hawezi tena kuchomoka kirahisi. Hapo sasa angalia. Alikuwa ndio anakwenda kumaliziwa kabisa, lakini bibi akaenda akamtilia kifua hapo. Kilichotokea sasa, wakati anataka kumaliza kazi yake, Hong Yi ndio aliyoingilia katikati. Kwa hiyo sasa anamwambia ondoka, ondoka haraka. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Kwa hiyo kwa haraka haraka basi mwamba Mo Yuan akawa anachomoka haraka sana ili kuweza kujiokoa, lakini basi tunashuhudia Hong Yi akiwa anapoteza maisha kwa kukamata mguu wa bibie Qingsheng. Yaani pigo alilompiga lilikuwa ni pigo la kummaliza Mo Yuan. Kwa hiyo Mo Yuan anaweza kusalia na kupona baada ya jinsi ambavyo amesaidiwa na Hong Yi.
全城捉拿莫
Ikatolewa amri mara moja kwamba wamkimbize na wajue wapi alikoelekea.
明夏，
Lakini basi kile ambacho alitaka kukifanya ni kumwokoa Mingxia. Kwa hiyo haraka sana alielekea kumchukua Mingxia na kuondoka naye. Sasa angalia jinsi anavyomtazama kimahaba. Kila anapofanya hivi ni kama vile anajishtukia kidogo, anapata hali fulani ya kujishtukia kidogo. Hatimaye kijana anakuja kuamka. Mida imekwenda sana, yameshatokea matukio mengi sana.
我以为你走了，
Akasema nilijua mwalimu umeondoka.
要走的，可是我有些东西忘记拿了，
Nilikuwa niondoke, lakini kuna baadhi ya vitu nilikuwa nimesahau.
你就躺在这儿了，
Kwa hiyo ndo maana nimekuja kuvichukua tena. Unasemaje?
可是你为什么要不辞而别呢？
Lakini kwa nini wakati ule uliniachia ujumbe ukaondoka bila kusema chochote?
可以交给你的了。老是打扰老人家，
Nisingependa kumsumbua huyu mzee kutuangalia sisi wawili.
给你过生日呢？
Mimi nilitaka kusherehekea birthday yako.
给我过生日，
Kusherehekea birthday yangu? Akasema ndio.
如果你真的要走，
Kama kweli unataka kuondoka, basi hebu baki kwanza mpaka tusherehekee birthday yako kisha utaenda.
让我帮你过。
Alipomwambia hayo basi inaonekana hapa Qingsheng anakubali na kijana anatabasamu. Alifurahi sana, anasema basi hilo ni jambo zuri. Haya basi hebu pumzika kidogo. Karibu sana mtazamaji, miliki YouTube channel yako. Sisi tuna YouTube channels ambazo tumezisajili kibiashara na zinafanya kazi vizuri sana zikiwa na setting ya aina yake, ambapo basi zitakuletea matokeo kwa haraka sana.
我 愿他又知道我明夏
Wasiliana na mimi kwa namba nitakayoiweka kwenye screen yako ili uweze nawe kujinufaisha na kile unachofanya.
在家到
Anasema sasa naona kabisa ni afadhali nimemwokoa tena Mingxia.
也能，
Huyo mpuuzi nitamtafuta mpaka nimkamate.
就让我们来世再见吧。
就让我们来世再见吧。
Leo basi Miss Yao akiwa mbele director waliendelea kufanya mazoezi hapa na pale.
对了，
Na kujaribu kujitafuta katika scene waliokuwa wakirekodi.
没完啊！
我是女主角，20多条怎么了？
好了好了，时间差不多了，先休息15分钟。
Msaidizi huyu ambaye basi mtu wa karibu kabisa na director ambaye ni Miss Lian alianza kummind mwenzake, yani scene moja unafanya mara 20,
还女一号呢，个老鼠屎，
说是啊，继续吧。
we naye vipi? Unakuja kuongea utumbo gani hivyo?
真是不要脸！
Wewe una haya?
说你自己呢？
Lakini wakati wanazungumza hapa, inaonekana palikuwa na kitu kinaendelea.
去了。
好了好了，
Pana mtu mmoja ambaye kwa hakika anaonekana kama vile alikuwa amepatwa na shida fulani juu hapo. Director kutaka kuonesha ishara zozote za kupanic au kuwanufaisha watu, akatulia kabisa, lakini alishaona pale juu kuna kitu kinaendelea.
哥，
Haraka alienda upande wa juu. Huyo alikuwa ni kaka yake. Mwambia kaka, nini kimetokea? Kitu gani kimekupata?
你竞争得到，
Basi kumbe huyu director kaka yake ni Mo Yuan.
人的精
Sema aisee, nimeshambuliwa vibaya na Qingsheng. Naomba unichukue ukanisaidie haraka. Kumbe basi huyu director pamoja na Mo Yuan ni mtu na kaka yake. Sasa ilipofika majira ya usiku, tazama kitu kinaenda kutokea. Watu wakaanza kunyongwa mmoja baada ya mwingine. Kuna mtu kapigwa meno hapa. Sekunde tu.
谁？
Bibi anauliza nani yuko hapo? Hii ni baada ya kusikia vishindo ambavyo havieleweki. Akasogea mpaka mlangoni. Kitendo tu cha kufungua mlango namna hii, na yeye alikamatwa hapo hapo, akanyongewa hapo hapo. Na yeye amepigwa meno tayari. Sasa unagongwa mlango wa mbele kabisa. Nani yuko hapo? Na yeye akasogea. Hakuelewa ni nani. Kabla hajakaa vizuri, naye akavutwa pale pale. Maana yake hapo hapo kuna mtu anachukua kisusio. Kazi ikaishia pale. Na yeye pia amepigwa meno fulani pale shingoni. Ni nani anayefanya shughuli hizi za kuwapiga watu meno namna hii? Hii yote inaonyesha kabisa kuna mtu yuko kazini ambaye anaendelea kufanya kazi ambayo sio ya kawaida.
最近沾了什么不干净的？
Basi maneno yakawa yanazidi kuongelewa, Miss Lian akiwa pale.
你要害，反正
Anamwambia sasa mwenzake Yuan kwamba wewe nini ambacho kinakuogopesha? Au ni wewe umewaua ni?
说什么呢？
Umesemaje wewe?
我看相，
Nafikiri wewe ndio utakayekuwa umewaua hawa watu eh?
我知道了，故意这么做想
Ninajua utakuwa umefanya hivyo kwa makusudi kabisa ili kuniogopesha mimi eh?
有本事，本事你来，
Lakini sintaacha. Ukitaka niue na mimi basi.
你不要。
Wewe nakuonya, acha kunizushia maneno ya ajabu.
记者来了。
Kidogo sasa kuna waandishi wa habari walikuwa hapo karibu, ilibidi hawa wawili waache wanachofanya. Lakini tukio linaendelea, wote wakiwa wamebaki katika mafumbo, ni nani anayefanya mauaji kwa staili hii? Mbona watu wanauawa kiajabu ajabu?
今天我就要拿出我的杀手锏，我倒要看看，是选他还是选我。
Leo nataka nicheze karata moja hivi, alafu nataka kuona kama director atamchagua yeye.
姚碧桃啊，姚碧桃，你演技这么差，还想当女主角？你凭什么？
Mtu mwenyewe ajui atakuigiza, sijui anajikuta nani yani. Sasa huyu ni Miss Lian anaongea kuhusiana na Miss Yuan. Kitendo cha Miss Yuan kuchukua ile nafasi. Lakini alipokuwa hapa ndani alisikia kuna kelele zinatokea. Kwa hiyo ilibidi haraka sana ajifiche mahala ili asionekane. Sasa ndo tunashuhudia kaka yake na director
哥，一会儿还要拍戏呢。
ndiye anayeng'ata watu na kuwatafuna. Na kumbe basi director alikuwa anamruhusu huyu jamaa afanye haya matukio.
哥，
Kwa hiyo kumbe watu wote hao waliuawa na kaka yake director.
里面的人了。
Tena anamletea na wengine ili kusudi aweze kujinufaisha kabisa. Kumbe kaka yake na director ni vampire.
精气不足，
Unajua sina nguvu kabisa.
往哪儿跑？
Sasa nafikiri bado damu haijatosha. Niende wapi sasa? Maanake lazima nikabiliane na Qingsheng. Sasa angalia, Miss Yuan, I mean, Miss Lian alisikia kila kitu. Akajitahidi kujificha pale, lakini tayari sasa kila kitu ameshaona na kushuhudia. Ndipo sasa naye akaletwa mbele ya brother pale. Maana yake sasa brother akamwambia wewe sikiliza.
哥，
Lakini brother hapana, huyu achana naye. Huyu achana naye.
是电影圈赫
Huyu ni mwigizaji maarufu sana. Chochote kikimtokea hata wewe utaweza tena kukaa hapa.
到我们的秘密了。
Lakini sasa huyu kashaiona siri yetu. Da, director kabaki hana cha kufanya. Wala usijali kaka.
交给我。
Wewe hilo niachie mimi. Akamwambia sawa. Kamuonyeshea kidole namna hii, ole wako useme chochote. Kwa hiyo kumbe kaka yake na huyu director ni vampire na huwa anakunywa damu za watu.
假如你不把这件事情说出去的话，
Kama hutosema chochote kuhusiana na ulichokiona, basi nitakuweka kuwa mwigizaji mwongozaji katika tamthilia yangu.
假如你要是说出去的话，
Lakini ikiwa utasema chochote kile, kwanza hakuna atakayeamini, na la pili utajiweka katika hatari zaidi.
也不会有人相信的。会处于危险之
Sasa kwa nini ufanye hivyo? Alimtisha. Hali hii ilimfanya akabaki katika hali ya uoga sana. Akamsogeza pale kwa yule binti mwingine aliyeuawa.
有没有
Akamwambia, vipi, je, umenielewa mpaka sasa?
有。
Basi Miss Lian aliitikia haraka sana, ndio.
成为我们的人？
Basi ikiwa uko tayari kuthibitisha hilo kwetu, itikia. Akasema ndio, niko tayari. Basi vizuri sana. Sasa mimi na wewe tuko katika upande mmoja, upande salama.
需要吸人的精气，
Kaka yangu ni mgonjwa na anahitaji nguvu na chakula ili aweze kuendelea kuwa sawa.
面的 人以后找外面了。
Kwa hiyo kuanzia sasa hii ni siri yako. Sawa?
好。
Sawa.
就乖了。
Basi umefanya vyema binti. Kaka kamsifia pale. Angalia, anacheka kweli kweli.
海上春梦第7场开始。
Hii tamthilia wanayotengeneza inaitwa Dreamsea. Hii ni sini ya 7. Kwa kadri muda unavyozidi kwenda,
表哥，
inaonekana kabisa hapa Miss Yuan amejitahidi sana, lakini wapi, kila akifanya anashindwa.
你的表演
Wakati huo basi bibie huku Miss Lian alikuwa amepewa script
极限了，我再给你
na alikuwa anaendelea kuipitia. Director akaanza kumind Miss Yuan, wewe nimeshakupa nafasi nyingi sana, inaonekana huwezi kabisa kufanya unachotakiwa kufanya.
演不了。
Potea! Basi watu wengine waliruhusiwa kwenda mapumziko. Nafasi sasa amepewa mtu mmoja na ni Miss Lian. Anatakiwa aitendee haki hiyo nafasi. Tazama jinsi anavyotetemeka. Maana yake ni kwamba anatakiwa kuonyesha uwezo wake.
哎，对吧？
Sasa wakati anataka kutoka, ehe, umefurahi? Check alivyo mind Miss Yuan. Hii ni baada ya kuona yeye mwenyewe sasa hakuruhusiwa tena kuendelea kuwepo.
你还有3天，
Lakini Miss Lian anafanya sasa katika nafasi hiyo, si tena kwa kufurahi kama mwanzo. Tayari anajijua kwamba anafanya kwa sababu ametishwa uhai wake. Sasa hii ina maana gani?
瞧不起我？
Ina maana amenidharau. Namsemesha anijibu mimi.
哦，原来男人喜欢这几类女孩。
Kwa hivyo kumbe hii ndio aina ya wanawake ambao wanaume wanapenda.
来了，
Kwa kawaida binti wanapenda kujisomea sana vitabu.
明霞，
Kidogo Mingxi akawa anapita. Ehe, za mchana.
你去干嘛呀？
Unafanya nini sasa hivi?
快去。
Naenda darasani.
什么课呀？
Darasani?
你喜欢上什么课呀？
Unapendea madarasa ya namna gani?
我给你背首古诗词吧。
Ngoja nikusomee shairi.
床前明
Kabla basi sijalala usiku, moyo wangu wote huwa unakutafakari.
日，地上明月。
Na kila ninapokutafakari kidogo akakatisha.
低
低头思故。
Hapo unaendelea kwamba nakuwaza usiku na mchana.
故乡，
Nakuwaza usiku na mchana. Sasa namwambia Nana ondoka.
是不是很有文化呢？
Vipi, nimepatia? Mwambia ndio umepatia.
他不喜欢大家闺秀、
Alafu huyu kumbe apende wanawake ambao wanamheshimu eh?
骚美女。
Inabidi nichague njia nyingine.
我没事
Sasa ngoja nijaribu kubadilika.
是呢。
Sijui nikufanyie nini we kaka.
风，
Jamani, upepo.
风，风好！
Upepo. Muda wote huwaga anakuwa kama chizi Miss Yuan.
飞起来。
Oya vipi, mbona hamna upepo? Sikuelewi.
哎呀，有小蚂蚁，吓死我了！
Mara mkumbatie. Angalia, jamani kuna sisimizi wengi.
好多小蚂
Mimi naogopa, ni wengi eti.
教授，
Profesa, kijana akamuita profesa. Profesa akasogea pale, ndo baba yake na huyo binti. Yaonesha Miss Yao anaumwa, inabidi amuone daktari haraka.
生，
Akamwacha hapo. Ni kweli unaumwa? Una matatizo gani?
这头也不烫，好好的。
Mbona hata una joto lolote? Binti ikabidi aanze kucheka kama chizi vile.
蚁。娜娜，我找什么呀？
We Nana, unatafuta nini?
什么都可以，
Chochote kile ninachoweza kukipata.
才能百战百胜。
Inabidi umjue adui yako kabla hujakabiliana naye.
住一个人，首先你要
Sasa inabidi umuelewe pia huyu jamaa kabla hujakabiliana naye.
特点。
Ujue pia madhaifu yake ni yapi. Wakaanza kutafuta kila pahala, tafuta kila kona. Sasa kuna wallet Nana anayo.
不是，
Wakati huo jamaa, si unajua tena kuishi kibachi la mara soksi huku.
在书，其他
He, ni soksi tu jamani. Huyu hata asomagi vitabu. Hebu tafuta tafuta tena. Sasa wameenda kutafuta vitu katika kitanda chake huko bwenini.
会
Yaani huyu mtu. Kuna kakitabu kadogo Nana akakapata. Humo ndani palikuwa na picha ambayo inakuwa kama imechomwa hivi. Hiyo picha jamaa alihifadhi, tunamwongelea Mingxia, alihifadhi katika hiki kitabu.
什么？
Hiki ni nini?
看不见。
Mbona hakuna sura hapa?
会是他曾经喜
Yaonesha huyu atakuwa ni mwanamke aliyekuwa akimpenda au pengine ni mtu ambaye alikuwa ni muhimu sana kwake.
哦，难怪他不喜欢我，
Kumbe ndio maana mimi hanipendi.
他头
Pana mtu anayempenda na nywele zake ni ndefu, mimi nywele zangu ni fupi.
有了，
Sasa nimeelewa kwamba nina plani.
自有妙计。小姐，你小姐，再走。
Wewe Miss Yao, wewe Miss Yao unafikiria nini? Hiki nilichokipata kwa sasa kinanitosha. Lakini kachukua kile kipande cha picha kaondoka nacho. Sasa mtindo wake wa nywele kaubadilisha.
穿好了。
Instructor Duan, unaendeleaje? Nywele zimebadilika.
你笑什么呀？
Mbona unacheka? He, Miss Yao.
次看你穿，
Ndo mara yangu ya kwanza kukuona ukivaa hivi.
你不觉得有点奇怪吗？
Wewe mwenyewe huoni kama umevaa kiajabu?
怪的呀。
Kwani nimevaaje kiajabu? Yaani kivipi? Mimi si mzuri.
你真的确定这样让我给你拍照吗？
Una uhakika?
你拍这照片有什？
Sijawahi kukuona katika picha yote ukiwa umevaa kama hivi.
这是秘密。
Hebu acha kuuliza maswali mengi bwana.
啊，找别人拍喽。
Kama hutaki nikae hapa niambie niondoke.
帮你拍，来，
Aya, basi sogea huko.
姚小姐，你站这儿。
Haya, simama hapo nikupige picha.
站好。
段教官，一定要把我拍的和那张烧掉的照片一。
Naomba uhakikishe kwamba picha yangu hiyo itatokea kama ile iliyoungua. Akasema basi sawa, nafanya hicho ambacho umenielekeza.
好，1、2、3。
Alitengeneza picha kama ile ambayo imeungua, kama ambavyo unaweza kuona. Nia yake binti ni kunasa moyo wa Mingxia. Sasa ataweza kweli? Anapambana kwelikweli katika kuhakikisha anaunasa moyo wa Mingxia kwa udi na uvumba. Tumia namba ambayo unaiona kwenye skrini yako kwa mawasiliano zaidi. Kama unahitaji kunipigia simu utatumia namba ya moja kwa moja, na kama basi unahitaji WhatsApp, namba ya pili ya 0658 ndio ambayo huwa inapatikana mara kwa mara. Unaweza kuona hapo akakabidhiwa picha yake.
谢谢你啊，段。
Sema hakika hii inafanana vile vile. Basi alirudi pia katika ile wallet ya kijana, akaenda akaweka ile picha, alafu akafunika vizuri. Sasa Mingxia anakuja na mkuta Miss Yao pale.
姚小姐，
Vipi, unafanya nini hapa?
哦，我爹呢？
Baba yangu ameniagiza nije kuangalia tu huko kama pako sawa.
你们宿舍的情况。
我们挺好的，要改善的。
Sisi tuko sawa, hakuna kitu chochote kilichobadilika. Tunashukuru jinsi profesa anatujali. Akasema basi sawa, huko akiondoka zake.
一般女孩子过生日，喜欢别人送她什么礼物？
Hivi katika birthday wanawake huwa wanapenda zawadi gani?
过生，可是还有很久。
Birthday? Lakini mbona mimi birthday yangu bado haijafika?
你要送给谁啊？
Unataka kunipa zawadi? Akasema nataka kumpa mwalimu wangu. Ah, mwalimu.
你可以送笔呀，啊，还有很多。
Unaweza ukampa kalamu, kitabu, perfume.
香水，
Unasemaje?
这是个好。
Mbona kumbe ni vitu vya kawaida tu. Basi asante sana kwa wazo hilo.
那的时候
Ah, lakini pia mimi birthday yangu sijui utanipa zawadi gani?
礼物吗？
Utanipa zawadi? Akamwambia ndio.
自从我们恋爱，
Kwa kuwa basi mimi na wewe tuko katika mahusiano, baba yangu ataturuhusu sisi kwenda popote tunapotaka.
你最一天通告。
Mimi nakuaga busy sana, si ndio? Si unajua
啊。
eh? Ndio. Sasa kijana hapendi kuongea sana, lakini tayari alishajua kwamba ni aina gani ya zawadi anaweza akampelekea teacher. Angalia jinsi ambavyo mambo yanakwenda leo. Basi teacher alikuwa ametulia zake garden akiwa anapata upepo.
好香啊！
Anasema lakini perfume inanukia vizuri.
普罗大叔，您那还有香水吗？
又要送人啊？送
Naona umeandaa zawadi tayari. Hii ni kwa ajili ya Chincheng, sio eh?
你俩讲话，我就给你
Nimesikia kama nyinyi wawili mkiongelea hilo siku za karibuni.
大叔，把钱给你。
Sasa anko, acha nikulipe basi.
手之劳，你要是朋友了。
Hapana, hakuna haja ya kunilipa. Sisi ni marafiki, huna haja ya kunilipa. Sasa wakati nataka kutoa pesa, ikadondoka picha. Binti na kijana akashangaa sana.
Alipoitazama ile picha akaanza kusema au ni yeye?
等我一会儿。
Hebu nipe dakika moja.
没事。
Nakumbuka picha aliyoiona hapa ni ya Miss Yao.
你说最近
Ndio sasa anatoka mbio.
听说死了好多人，到现在
Toka mbio kweli kweli. Mbona sasa watu wakaanza kuongea ongea huko katika sehemu wanayorekodia.
是吗？
Nimesikia watu wanakufa tu, wanakufa tu.
不是有？
Nyinyi hamjasikia hizo habari?
哎呀，
Miss Lian yuko pale akiwa anajiandaa kwenda kurekodiwa, lakini sasa na yeye ameshaanza kupata hofu.
小心了。
Yaani hizi habari nimezisikia kwa muda sasa.
姚小姐，
不是还有3天吗？时间还没到，你怎么把我女主角的衣服给穿上了？
Yaani wewe ghafla tu tayari umeshavaa nguo ambazo unatakiwa nivae mimi kurekodiwa. Wewe si naongea na wewe? Haya, vua hizo nguo.
这件衣服真这么好吗？
Kwamba hizi nguo ni nzuri sana kwako.
他
Kwamba nikizivaa mimi, kwamba ukizivaa wewe ndio utakuwa na furaha siku zote.
幸福吗？
我的衣服，你赶紧
Ndio. Hizi ni nguo zangu, zivue haraka. Miss Lian akageuka.
角
Mwambia katika maisha yangu yote nimekuwa tu mtaratibu na kusikiliza tu.
上了女，我
Lakini mpaka sasa ambapo nachaguliwa kuwa katika hii nafasi,
做女主角是要付出代价的，
sikutarajia kwamba hata kitu kidogo kama hicho utaniambia nikulipe.
而这种代价，
Lakini basi si umeshapewa nafasi yako, nipe na mimi nafasi nifanye sehemu yangu.
你根本抢不过我。
Viko vitu vingi tayari ulishajaribu kuvichukua kwangu, si ndio?
有个说是
Miss Yuan, kuna shabiki yako anakutafuta hapo nje.
你见还是不？
Je, ungehitaji kuonana nao?
要他等我，
是。
Akamwambia basi kama haendi yeye niache mimi niende.
脱了。
Wewe vipi? Uende wewe kama nani?
真是太可怜了。
Hebu acha kuwa kama chizi wewe mwanamke.
事情，
Wala hujui mimi napitia nini. Na acha kubishana na mimi kwa sababu ya mavazi.
那
Kila kitu ninachofanya kwako ni tatizo.
真的这么想要，
Kama basi unazitaka sana hizi nguo, ujue mwisho wa siku zitayagharimu maisha yako.
都没有了。主角做什么呢？
Sasa sijui unajikuta nani? Unataka kujiona wewe nani fano wewe? Kaanza kupeana maneno pale. Nafikiri kwa sasa hujaelewa, lakini pana siku utakayoelewa ya kwamba nimeokoa maisha yako sana. Acha kuongea kama chizi wewe.
你脱了呀！
Nenda katoe nguo zangu wewe. Haya basi mtazamaji, tukutane katika episode inayofuata, na hapo ndipo tumekamilisha episode hii. Bila shaka nafikiri unaweza kuona mambo ni mazuri. Basi mwendelezo unakuja hivi punde.